Independent ama saizi inakontroliwa na politician?
Unajua hii nchi inaitwa Kenya, political power is a lot more powerful na iko na nguvu hata kushinda power ya media.
We are at the mercy of the goons.
Katika demokrasi mingi sana, media power is more powerful. In Kenya, when you see, unapoona polisi wamekaa wameshindwa wafanye nini, usilaumu polisi, usilaumu wa Kenya. Ask yourself, from where do people draw the power to cause chaos with impunity? Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake akuja cause chaos. Hakuna mtu atatoka kwa nyumba yake akuja confront polisi unless there is some political power behind it. Whether it is by the state ama individual politicians is now immaterial. President amesema hii kitu lazima itakoma. Sasa nikwambie shida yenye tuko naye, there enough times president amepronounce himself and nothing has happened. Kuna siku alienda huko mali kuna bandits, akapiga kelele akasema toka.
Na bado kukaendelea.
That night kulikuwa na chaos.
Na ndio maana wamesema ni pia.
That's what I'm saying. That's what I'm saying.
Linda.
Sasa wacha tu nimalize. Sasa kama wamesema ni PR, and you see the evaluation of the president mpaka mali tuko is based on vitu zenye amefanya. Unaona, this is another one. Sasa kama amesema ata crush au magenge na ashindwe kucrush au magenge, it is now for Kenyans to say hii power tulipeana, lakini hii power haitusaidii, because at the end of the day, hata uchumi ikuwe tu mzuri aje, the leader of a country's first responsibility is to protect life. Unaona?
Linda, I have a serious problem with that statement. And even generally kusema ati president anasema kuna genge. A government has tyranny of violence. There is nobody who can be more violent than government. Once that happens, we have no government. It cannot be. Mimi naona shida hapo sana. And I want to take the president back in history. There was a time in New York, during the time of people called Al Capone, when the Italian system kwa New York walikuwa na nguvu hata kuliko serikali. Jaji ukienda kufanya ruling, unawambia ukifanya will shoot the left eye na utakufa. Na hakuna kitu utafanya. Let the president come back and go back to New York. New York overcame that matter. You cannot have a government afraid of goons. That is a problem. Mimi, when I was growing up as a young boy, I used to believe my father can do anything. Baba, hii gari itanigonga, and I think even my father anaweza chukua gari arushe huko. I was believing like that. Lazima tuwe na president ambaye tunaamini hakuna uwezo ambaye mtu anaweza kuja kuleta. Kuna jeshi inaitwa fanya fujo uone. Na mbona watu wanafanya fujo na hakuna kitu tunaona?
Hiyo peke yake inatosha. Umesema wale goons wa baba walikuwa wanatosha kushinda hata jinsi
Ndio nasema what we want to see, we want a president who is in charge. Who is in charge of this country, the goons or him? Na yeye kama anaogopa goons, it is easy. Give it somebody else. Sisi, mimi nikipewa hiyo kazi, naweza maliza hiyo genge. Na nitaimaliza very strategically.
Okay.
Kwa hivyo, kama ameshinda na hiyo kazi kwanza kulilia, hata Uhuru alilia asema tufanye nini jamani, mimi nitafanya nini? Hatutaki kufanya mambo ati tutafanya nini.
Liz, you cut me short.
What should be done, unajua.
Ningetaka.